Kwa majina naitwa Flaiko Francis Ndundulu, dereva bodaboda wa hapa Matema. Kiufupi kuna changamoto ambazo zilitukuta na hizo changamoto kiukweli zilituletea shida, na ambapo ndipo tukajaribu kusimama kuangalia wapi tunaweza tukapata uhuru wetu wa kufanya kazi kwa uhuru, kwa sababu kuna vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea ambavyo havikuwa sahihi, umeelewa? Na wakasema vilikuwa havikuwa sahihi. Mimi nilikuwa ni mwanachama ambaye nilikuwa mwanachama hai ambaye toka nimeanza kufanya kazi mpaka leo na miaka 4, umeelewa? Lakini kuna vitu ambavyo vimeenda ndivyo sivyo hivi karibuni, kuanzia Januari hii hapa mpaka leo hii, yani mpaka kafikia stage tunataka ku left group, yani tunataka tu tujitoe kwenye chama, umeelewa? Na changamoto ambazo nazo zitakuwa ni hizi hapa. Kwa mfano, mtu anakuja anakwambia inabidi ununue namba shilingi 200,000. Umeona? Mtu unapomwambia anunue namba 200,000, hiyo inakuwa sio kweli, kwa sababu kuna madogo wengine ni madogo janja, umeelewa? Mtu unaposema 200,000 atoe ili umpatie namba, umeelewa? Je, ana uwezo wa kununua hiyo namba? Kama hawezi akafanya kazi gani sasa wakati huo? Mtu akiwa hana hiyo namba ya shilingi 200,000 akiingia kufanya kazi, umeona? Kwa sababu mtu tayari hawezi akabaki nyumbani, inabidi afanye nini? Afanye kazi. Umeelewa? Akiwa anafanya kazi, wanakuja ambao wao wamewatuma kama patrol, na hao patrol sisi hawajatutambulisha kwetu. Anafika tu kijiweni, anaanza kutuletea orodha yake, bwana, pikipiki hii, pikipiki hii, pikipiki hii, no salamu. Hizi zinahitajika ziende wapi? Tutoke nazo hapa, tuende nazo stendi. Umeelewa? Huko stendi ukifika kule kuna kiongozi mwingine ambao unamkuta kule ambaye sasa huyo wao sasa wanakuwa kama wanamkana, umeelewa? Huyo ambaye yeye ndo alikuwa anapiga faini, umeelewa? Lakini sasa hizi wanasema kwamba walikuwa hawatambui faini za kuanzia 200,000, hawatambui faini 50,000, wakati sisi tuna watu wetu hapa ambao wameshapigwa hizo faini. Umeelewa? Kuna madogo wameshapigwa faini hizo za 200,000, za 50,000, za shilingi ngapi, na wanakuja kutukamata kwa mshike mshike mkali sana. Umeelewa? Yani inakuwa kama sasa ni ugomvi, vita. Umeelewa? Ukisema bwana, mimi pikipiki yangu hapa haitoki, hapo ndipo zinapoanza ngumi. Sasa kiongozi anakuja kupiga ngumi au kiongozi anakuja kutoa elimu. Umeelewa?
Hiyo 200,000 ni kwa ajili ya nini?
200,000. Kuna 200,000 kwa sababu ya namba, walipunguza kutoka 300,000 ikashuka mpaka 200,000. Umeelewa? Alafu pia kuna mwingine akija akikamatwa kutokana na uoga wake na nini, akifika pale sawa hapo nani stendi, wanakuja hapa wanachukua pikipiki zetu, wakitoka nazo hapa na nazo wapi stendi. Umeelewa? Akifika pale wanadai kwamba hii pikipiki hapa haitoki bila faini. Faini shilingi ngapi? Chama kama chama kiliainisha faini shilingi ngapi? Ilikuwa 20,000, wakapunguza mpaka shilingi 10,000. Kosa dogo dogo sana mpaka shilingi 5,000. Lakini kuna kiongozi ambaye ni anajulikana na ni mwenyekiti wa nizamu ambaye sasa ndo anakuja kupiga hiyo faini mpaka anampiga mtu mwingine faini 50,000. Kuna dogo hapa sasa mpigwa faini 50,000. Umeelewa? Nani anakupiga? Mtewele. Mtewele ndo nani? Mwenyekiti wa nizamu.
Umeshawahi kuzungumza na uongozi kujua nini shida?
Yaani kuzungumza na uongozi, yani hatujawahi kwenda kuongea na mwenyekiti, ila tayari hao waliokuwa wanakuja tunawajua kwamba ni viongozi, wanajulikana kama viongozi. Umeelewa?
Sawa. Kwa hiyo unatamani nini kifanyike sasa ili kuondoa hizi changamoto?
Yaani ili cha kufanya, yani mimi cha kufanya kutoka kwenye kichwa changu mimi ambacho mimi nakifikiria, chama sio kwamba tunasema chama ni kibaya. Hapana. Chama ni kizuri. Alafu pia na mfumo wa chama, kuna mifumo mingine inaenda sawa, ila kuna mifumo mingine kama huu. Sisi shida yetu kubwa ni mfumo wa namba. Umeelewa? Mfumo wa namba sisi ndio unayotuumiza sana. Umeelewa? Unatuumiza kwa mfumo upi? Umeelewa? Kuna madogo ambao hawawezi kununua hiyo namba, alafu wakifika hapa kijiweni, mimi namba ninayo. Umeelewa? Ila kuna madogo wengine hawawezi kununua hiyo namba, marejesho tu wenyewe anampiga chenga. Umeelewa? Anakuja ananyang'anywa pikipiki hapa na mabosi, umeelewa? Marejesho umemshinda. Alafu aje anunue namba 200,000. Ningekuwa na namba ya 200,000 ingekuja kufanya hiyo kazi hapa. Wanasema wao kwamba walipandisha mpaka kufika 200,000 kudhibiti uhalifu, ambapo kwamba ilikuwa kama mtu hana nia na kazi hawezi kuingia, sivyo?
Lakini kama mtu ana nia na kazi atafaitia mpaka ataingia. Lakini je, walitafakari, je, huyu mtu ambaye atashindwa kuingia na ana lengo na kazi, walimuweka katika kundi gani? Yaani sisi hoja yetu ilikuwa ni hii ni moja, umeelewa? Kama wao wanaona itakuwa ni ngumu sana kuangalia jinsi ya kuwapatia hawa vijana namba ambao ni wanafanya kazi iliyo halali, hawaibi kwenye nyumba za watu. Kuhusu faini hilo najua litarekebishika, hilo wao wataenda watatulia huko, watajua watazungumza vipi, litarekebishika. Ila kama itakuwa ni ngumu kuangalia hawa madogo kuwa hizi namba wanapewa kwa mfumo gani ili waendelee kufanya kazi, sisi tunaona ni heri serikali iingilie kati. Tumeshaanza huo mchakato wa kuainisha majina yetu tuyapeleke huko halmashauri watusaidie jua hili, kwa sababu sisi tunafanya kazi ambayo ni halali. Umeelewa? Tunafanya kazi ambazo ni halali, tunashinda hapo, tunasafirisha abiria.
Sawa. Kwa hiyo shida yenu ni nini? Ni kwamba hiyo 200,000 iondolewe au iwaje?
Shida yetu sisi hiyo 200,000 iondolewe. Kama ni swala la mapato ya chama yatapatikana kwenye vyanzo vingine, ila swala la namba ya 200,000 sisi tumeshindwa.
Lakini kama halmashauri wametoa option kwamba nenda halmashauri pale ufate zile kanuni ambazo wameweka pale, ulipe LATRA na ulipe na ushuru wa maegesho na vinginevyo. Unaona utaratibu tupo halmashauri pale. Kwa hiyo kila mwananchi yote ambaye anahisi yeye anapenda kufanya kazi ya kuwa afisa usafirishaji anaruhusiwa kufanya kazi kwa wakati wote pasipo kupingwa na mtu yoyote kwa mujibu wa halmashauri tulivyoletewa sisi hapa.
Sasa uwepo wa chama si unakusaidia wewe kama bodaboda ili ukipata changamoto?
Jamani, changamoto tumepata ni nyingi sana. Hatujai kutendewa kazi. Kwa mfano kama mimi nimeanza bodaboda nifikiri ni mwaka wa 3. Kuna kijana mwenzetu aliibia pikipiki hapa. Sio kijana, pikipiki ambazo kijiweni kwetu zimeibiwa 3. Zile pikipiki zimeibiwa, hakuna msaada wowote, hatukutumia hata message jamani kuna pikipiki imeibiwa kwenye usajili 1 2 3 kwenye grupu, haikuwepo hiyo hali. Sasa sijui anatusaidia katika lipi. Mimi sijaiona msaada wao kuhusu hilo swala.
Okay. Na hiki ni kijiwe gani?
Hiki ni kijiwe cha Matema, mtaa maarufu kama Bagabaga.
Okay, shukrani sana.
Nashukuru sana.
Mtazamaji na msikilizaji wa 101.3 El Olama FM, hawa ni baadhi ya madereva bodaboda ambao wanapaza sauti juu ya changamoto ambazo wanazipata hapa katika kijiwe chao, lakini pia wakilaumu uongozi kwamba bado umekuwa si msaada kwao kwa sababu wanatakiwa kulipia shilingi 200,000 kwa ajili ya kupata namba, lakini hawaelewi kwa nini wanatakiwa kulipia hiyo 200,000. Vile vile pia hata akipata changamoto wamekuwa hawasaidiwi na